Majina naitwa Emmanuel William, niko hapa banda la Temeke, ni mkulima ambaye najishughulisha na mazao ya mboga mboga pamoja na matunda, lakini pia najishughulisha na kuhudumia viungo ambavyo tunaviita viungo dawa. Kwa sehemu fupi kabisa leo nataka nikupitishe kwenye upande wa viungo ambavyo tunaviita viungo dawa. Utakwenda utajionea maajabu ya viungo hivyo, lakini zaidi ya yote pia utapata tabasamu lingine. Sitaki kuwa mchoyo, maana wahenga walisema kizuri kula na nduguyo. Hapa mbele yangu kama namna unavyoona, unaona kuna mchaichai ambao nilikwambia umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mchaichai ambao ni mchaichai wa kama nyasi, lakini kuna mchaichai ambao ni kama mti tu wa kujiotea. Huu wote ni mchaichai, lakini tofauti yake ni hiyo namna mbili niliyokupa kwamba ni nyasi na huku ni kama mti. Faida zake ni kubwa mno, kwa sababu kwanza tunatumia kama kiungo kwenye chai, lakini pia tutatumia kiungo kwenye vyakula tofauti tofauti, kama ikisagwa, ikikaushwa, unaweza kuweka kwenye chakula tofauti tofauti na ikawa ni nzuri. Faida yake nyingine pia itakufanya kukipenda chakula kwa sababu inaongeza ladha, lakini licha ya kuongeza ladha yenyewe inakuwa na harufu nzuri, lakini pia inatibu hata namna ya mzunguko wa damu kwenye mwili wako na kutuliza kabisa mapigo ya moyo kwenda katika sehemu yake inayotakikana. Kwa hiyo nikushauri kama unaweza kupata mchaichai wa namna hii, ni nzuri, itakusaidia kufanya mambo yako ya kimwili kuwa katika hali nzuri iliyotengemaa, sawa sawa na kile Mungu amekuhitajika uishi katika dunia tuliyokuwa nayo. Hii ni rosemary. Faida yake kubwa, kwanza hutumika kutibu majeraha, lakini pia inasaidia kutibu kichwa. Yaani kama mtu una maumivu ya kichwa ya muda mrefu, ukitumia rosemary itakusaidia. Lakini pia rosemary hutumika kama kiungo. Lakini licha ya kuwa kama kiungo, rosemary unaweza ukaitumia kwenye mafuta ambayo hayana harufu, ukaifanya kuwa na harufu ya rosemary. Kwa hiyo itakuwa ni sawasawa na kutumika kama manukato. Na faida yake nyingine ndio hiyo nilikwambia kwamba inatibu magonjwa mbalimbali. Haina kemikali zozote, haina shida na haina masharti makubwa, kwa sababu kwako itakuwa ni faida kubwa kwenye maisha na mzunguko wa kiafya kabisa kwa ujumla. Hatimaye tutakuona katika muonekano mwingine mzuri. Ni nzuri kimuonekano, lakini ndio tena ni kiungo hiki. Namna kinavyofanya maajabu, finally itakufanya wewe mwenyewe ufurahie. Lakini kabla ya kutoa faida zake, hebu nikufanya uitumie finally kama pambo kwenye nyumba yako. Watu wakihisi unapendezesha nyumba, lakini bado kumbe unatengeneza tiba ya kutibu afya ya mwili wako. Lakini sio tiba tu ya afya ya mwili wako, lakini unapata pia kiungo kwenye mambo yako yote ambayo utakuwa unayafanya sawa sawa na kile ambacho kitakuwa kinaonekanika. Nimekwisha kukuambia na namna hizo faida ulizozipata, na baadaye nitakupa faida nyingine nyingi ambazo zimeambatanishwa kwenye viungo hivi ili upate faida ya kuweza kutumia viungo bila kuwa na mashaka. Hii inaitwa minti, lakini Waswahili wametohoa hilo jina kutoka Kiingereza kuleta kwenye Kiswahili. Wataalamu wakatuambia kwamba inaitwa mnanaa. Una maajabu makubwa sana. Kwa wale wenzangu na mimi ambao wakitumia dawa za madukani au za viwandani za mswaki zikiwa zinawaumiza, pia unaweza ukatumia mnanaa ama minti kama sehemu ya dawa yako ya kupigia kusugulia meno yako. Kwanza pia harufu yake ni nzuri mno, lakini sio harufu tu, nikwambie hata namna ya ladha yake ukila ina testi fulani hivi ambayo inakufanya ujisikie vizuri. Lakini pia hii inasaidia kuondoa harufu mbaya mdomoni. Kama una tatizo hilo la kuwa na harufu unanuka mdomo, ukitumia mnanaa ama mint itakufanya kinywa chako kuwa na harufu nzuri. Lakini pia Unaweza kuweka kwenye chakula kwa sababu kina mambo mengi kinafanya. Kwanza inasaidia hata mzunguko wa damu, damu yako isigande, lakini pia inasaidia hata mapigo ya moyo kukaa katika sehemu yake nzuri. Lakini sio hivyo tu, unapotumia mnanaa pia unaweza ukautumia. Wale watu ambao wana viwanda vyao vya kutengeneza dawa za meno wanaweza wakatumia hii, kwa sababu pia ni kichanganyio kimojawapo kizuri cha kumfanya mtumiaji wa dawa yako ya meno kujisikia vizuri kwa harufu nzuri ambayo inapatikana kwenye huo mnanaa ama tunaweza kuita minti. Kwa hiyo ni kushauri tu kwamba kama unaweza kutumia minti, tumia tu bila kujali namna gani unatumia. Kama unapata kwa wingi, tumia iwe ni sehemu yako. Lakini hii minti pia inasadikika kwamba inasaidia namna ya kuhifadhi kumbukumbu. Hasa kama inahifadhi kumbukumbu na kuzifanya kumbukumbu zako kuwa tayari muda wote, ina maana pia ni kiungo kimojawapo kizuri ambacho tukiwasaidia watoto wakitumia tangu wakiwa wadogo, itawafanya kutengemaa na akili zao kuwa nzuri na salama bila kuwa na namna ya vichafuzi vingine vya watoto kuonekana kuwa ni wazembe. Kwa hiyo nikushauri tu kwamba tumia hii unapopaswa kutumia, tumia hii unapohitaji kutumia, tumia hii hata kama huna uhitaji, we tumia tu, kwa sababu faida yake ni kubwa kuliko namna tunavyoiona na namna tunavyoitafakari. Watu hiki nacho ni kiungo, tena si kiungo tu, unaweza kuita watu kiungo tiba. Kwa sababu gani? Namna ya jinsi ambavyo kinafanya maajabu ndicho ambacho kinanifanya mimi nikiite kwa jina hilo. Tazama namna ambavyo unaweza kukitumia. Faida yake unaweza ukatumia hata kuweka kwenye nyama yako, yeza ni ya kupika ama ni ya kuoka, unaweza ukatumia tu na ikaleta ladha nzuri. Lakini kwa wale wapenzi wa sambusa, ukiona ni vipi wewe ndani ya sambusa yako weka majani ya uwatu, utaona ladha itakavyokuwa nzuri. Lakini pia watu una mbegu, mbegu zake unaweza kutumia kama sehemu ya kiungo katika chakula, lakini pia mbegu zake inasadikika kwamba ni dawa ya magonjwa mbalimbali kwenye afya ya mwanadamu. Na haya ni mahitaji muhimu ambayo unaweza ukayafanya kipindi unataka kupanda baadhi ya viungo tiba. Kwanza uwe na eneo. Ili eneo tunasema tuliongezee kitu, tuseme ni eneo rafiki ambalo hakutakuwa na mwingiliano ya wanyama ambao wanaweza wakaharibu utaratibu wako kwa kile ambacho unakihitaji. Kwa eneo liwe rafiki, lakini pia tunazingatia udongo. Pia huo udongo, huo ni udongo ambao una rutuba. Na kama udongo wako hauna rutuba, unaweza ukafanya mchanganyiko ili kupata rutuba. Kwa mfano, unaweza ukachukua labda ndoo mbili za mchanga na ndoo mbili za udongo wa kawaida, lakini pia ukachukua na ndoo moja ambayo imejaa samadi ukachanganya kwa pamoja. Huo mchanganyiko nimesema kwenye mchanganyiko wa 2 2 1 kwa hizo ratio. Yaani ndoo mbili za mchanga, ndoo mbili za udongo wa kawaida unachanganyisha pamoja na ndoo moja ya nini? Ya samadi. Mchanganyo huo utakuwa umetengeneza kitalu chako kizuri cha kuweza kuoteshea hizo mbegu zako. Lakini pia uhakikishe una mbegu, na hizi mbegu isiwe mbegu tu, bali ziwe mbegu ambazo zina asilimia kubwa ya kuota. Sasa utajuaje kama asilimia ya mbegu ulizokuwa nazo zitaota? Kwanza ni mahali ulipozitoa hizo mbegu. Umezitoa katika mti ambao tayari ulikuwa umekufa ama ulikuwa uko vizuri kwa namna ambavyo ulikuwa umehudumiwa. Na kama ni mbegu, uhakikishe mbegu hizo zina ubora, na ukisoma kwenye paketi yake ionekane kabisa kwenye kifungashio hicho kwamba haija expire hiyo mbegu. Itakusaidia kupata kile ambacho unakitaraji kwa muda ambao unauhitaji. Lakini pia tunaweza kitu ambacho cha kuzingatia kikubwa, eneo ambalo unatengenezea hicho kitalu, uhakikishe kuna maji ya kutosha, kwa sababu asilimia kubwa ya mimea yetu inategemea maji. Kwa hiyo na pia pawe na mwanga mzuri, sio kaeka chini ya mti, kwa pawe na mwanga wa kutosha, kwa sababu hata ukiangalia sisi tumezingatia hicho, na hata miti yetu ukiangalia iliyozunguka kwenye vitalu vyetu hivi, Inakuwa haina majani juu, kwa hiyo haiathiri chochote. Kwa hiyo na wewe pia nikushauri hivyo, lakini pia usiogope. Inawezekana tumetaja eneo ukawa unafikiria mimi sina eneo. Usiogope. Kwa mfano kama mchanganyiko wa kwanza nilioutaja wa mchanga na udongo na mbolea ya samadi, unaweza ukafanya kwenye sehemu ndogo tu, hata kama una zile tray. Kwa mfano kuna tray zile ambazo zinatumika kwenye kuotesha mbegu. Ukiweza kuipata ile tray unaweza kuweka hata kibarazani kwako. Lakini baada ya hapo, kwa sababu pia unaweza ukaitengeneza kama sehemu ya kwenye mifuko. Yaani ile mifuko nitakuonyesha, kuna baadhi ya watu ambao tumeweka kwenye mifuko, nitakuonyesha huo watu ili wewe uone kwamba ukiweka kwenye mifuko unakuwaje, na utakuletea namna ambayo itakuwa sio lazima uwe na eneo, ni uwe na mifuko tu ya nylon ambayo itakusaidia wewe kuhifadhi mchanga pamoja na nyasi chini. Yaani unatanguliza nyasi zako chini, juu yake unaweka mchanga wako, ule udongo wako wa mchanganyiko. Lakini hakikisha pia huo mfuko wako chini huo umefanyaje? Umeutoboa ili uruhusu maji kupenya. Itakusaidia pia hata ukiwa huna eneo, utajikuta tu na baadhi ya vitu unavitengeneza, iwe ni uwatu, iwe ni mchaichai wa mti, iwe ni mchaichai wa nyasi, iwe umetengeneza rosemary, iwe ni umetengeneza labda hata binzari pia unaweza ukafanya kwa mtindo huo wote. Kwa hiyo mimi nikutake tu nikuonyeshe hiyo namna huo mfuko ukoje, na hiyo rosemary na huo watu upoje, umeonekanaje kwenye huo mfuko, ili hata kama ukiwa huna eneo pia uweze kukidhi mahitaji hayo. Ushauri wangu kwa vijana, na nazungumzia vijana sana kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana, unaweza kuniona kwamba jinsi ambavyo nilivyo, mimi ni mkulima, nalima na maisha yangu yote ni kilimo. Nakipenda kilimo kwa sababu kimenitoa kwenye maisha mengine. Nilikuwa nina ugonjwa unaoitwa ugonjwa wa kukosa ajira, na nililalamikia sana serikali yangu kwa ujumla, na nikasema serikali haitujali, tumesoma alafu hatupati ajira. Lakini nikahamia upande mwingine wa kilimo, imekuwa nzuri sana kwangu, na kiukweli sifikiri tena hata huko kuajiriwa, kwa sababu pesa ninayoipata kwenye kilimo ni nyingi sana kiasi kwamba mpaka natafakari hata nikiajiriwa nitalipwa shilingi ngapi. Niseme tu kijana mwenzangu, chukua hiyo hatua ili uweze kufanya kilimo. Lakini pia nipongeze serikali kwa namna ambavyo inaendelea kuhamasisha kilimo. Unajua zamani tulikuwa tunachukulia kwamba kilimo kinafanywa na watu ambao hawana uwezo wa kielimu wala hawana uwezo wa kipesa. Lakini kwa sasa ukionekana unalima, imekuwa kilimo kinaonekana ni sehemu nyingine yenye tija ili kutukwamua kiuchumi na kutufanya tuondokane katika dimbwi la umaskini, lakini pia kutupa maisha ambayo tunahitaji kuishi. Kwa hiyo nisikukatishe tamaa, kilimo kinalipa kama ukiwa umewekeza mawazo, akili, nguvu na maarifa. Asante kwa kunisikiliza.